Na mtazamaji wa Timamu TV, na huu ndio umati ambao umejitokeza kuaga mwili wa marehemu Akwilina. Na kumbuka tukiaga hapa mwili wa marehemu na pamoja na ndugu wa marehemu wanaelekea mkoani Kilimanjaro wilayani Rombo kwa ajili ya kuzika mwili wa marehemu. Na kumbuka hii ni Timamu TV, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, tunapatikana kama Timamu TV, na mitandao ya kijamii mingine Twitter, Instagram pamoja na Facebook tunatumia kama Timamu TV. Mimi naitwa Emmanuel Mwaseba. Huu wote umati umejitokeza kuaga mwili wa marehemu Akwilina.
Akwilina atakumbukwa kwa mengi. Akwilina alikuwa mpole, mnyenyekevu, mwadilifu, mtiifu. Lakini mmoja kati ya kitu ambacho Akwilina atakachokumbukwa nacho ndani ya familia ni binti pekee aliyekuwa anaipenda elimu. Zaidi alikuwa anapenda sana kusoma, na hata akipigiwa simu ambazo hazina umuhimu kwake, Akwilina alikuwa anakata na mwisho ulikuwa unamsikia akilalamika, huu sio wakati wa kupokea simu kama hizi, ni wakati wa kuisaka elimu. Tunamaliza kwa kusema taifa halitaendelea kwa kuondokewa kizembe na wasomi kama hawa. Tafadhali serikali ifuatilie kwa makini swala hili. Tunawashukuru waombolezaji wote kwa kuacha shughuli zenu, na Mungu atubariki. Mtuombee wakati wa safari ya kuelekea Rombo mkoani Kilimanjaro. Asanteni.
Sisi kama mkoa kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na yako mambo hatuna uwezo nao wa kuyazuia. Kifo hatuna uwezo wa kukizuia, lakini sababu za kifo tuna uwezo wa kuzuia. Kifo ni mpango wa Mwenyezi Mungu kwa majira yake na wakati wake. Inawezekana kabisa ya kwamba hata serikali, polisi na mtu yoyote yule angetamani watu wote wasingekufa, lakini kinachotuumiza sisi kwamba tunajua hatuna uwezo wa kuzuia kifo, lakini tunaumia ni namna gani mwenzetu Akwilina ameondoka. Hilo ndio linabaki swali la kujiuliza, kwa sababu kila mmoja katikati yetu na umati huu umekusanyika kwa sababu ya namna ya Akwilina alivyoondoka. Angeondoka kwa kifo cha kulala kama wengine, inawezekana tusingekuwa umati mkubwa kiasi hiki, lakini kwa tendo lililompelekea ndugu yetu na mdogo wetu kuondoka ndilo linaloacha maswali na hatimaye kutukusanya wengi kwa kiasi kama leo tulivyokusanyika. Nakushukuru Baba Padri kwa maneno mazuri ya kutukumbusha umuhimu wa kuwa wapatanishi na kutupa jukumu la kila mmoja kutimiza wajibu wake ya kuhakikisha anatangaza amani. Lakini ukisoma pia katiba yetu inasema kila raia ni mlinzi wa amani. Kwa hili ni jukumu la kwetu sote kuhakikisha kwamba tunakaa katika misingi ya kupatana, tunaishi kwa upendo, na waasisi wetu walitufundisha habari ya udugu, lakini zaidi ya yote tunao wajibu wa kuendelea kuilinda amani ndani ya mkoa wetu, lakini hata nje ya mipaka ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mimi binafsi naendelea kumsihi Mungu aendelee kuwapa nguvu na kuwatakia safari njema mnapotoka hapa kuelekea Kilimanjaro. Lakini imani yangu ni kwamba jeshi hili la polisi litatupatia majawabu watakapokamilisha kazi yake. Ombi langu kwenu kubwa, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa wale ambao hatujawahi kusomea mambo wala hatuyajui, tusio wa kwanza kunyosha vidole na kuhukumu kabla sisi hatujahukumiwa.
Napenda kutumia nafasi hii kutoa pole za dhati kwa familia ya Akwilina Akwilini kwa kumpoteza binti yao. Naomba niseme tu kwamba serikali imeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa kwa sababu Akwilina amefariki akiwa katika jitihada zake za kujikwamua kupitia elimu. Kama ambavyo ameeleza msemaji wa familia, binti huyu alikuwa ni binti ambaye alikuwa amejipambanua ili kuhakikisha kwamba anatumia vipaji vyote alivyopewa na Mwenyezi Mungu kusoma kwa bidii.
Na mauti yake amemkuta akiwa anatekeleza majukumu yake ya kielimu, kwa kuwa alikuwa anatoka hapa kwenda Bagamoyo kupeleka barua yake kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo.
Mimi kama msanii, lakini pia ni binadamu, ni kijana, nilikuwa mwanafunzi pia. Kwa hiyo msiba umenigusa kama kijana, kama mwanafunzi mwenzangu, hususan kozi ambayo alikuwa anachukua huyu binti ni kozi ambayo mimi pia nimeisomea, so kuna namna I feel like hivyo. Lakini pia kama Mkristo, mazishi ni ibada. Kwa hiyo nilitamani kuhudhuria safari yake ya mwisho, au sio? Kwa sababu ni ibada, lakini pia niliweza kucancel baadhi ya interview zangu. Kama unavyojua, jana nimetoa wimbo mpya, leo nilipaswa kufanya interviews kadhaa, lakini ilibidi ni cancel niweze kuhudhuria kwa sababu ni ibada, ni safari yake ya mwisho. Sisi tunaamini kuna shughuli tatu, kuna kuzaliwa, kuna sakramenti nyingine pamoja na kuja kifo kama hivi. Na
Labda ni kitu gani ambacho umejifunza sasa toka taarifa ya msiba wa Akwilina umekupata na mpaka leo ambapo umefika maeneo haya ya NIT kuaga msiba? Ni kitu gani ambacho umejifunza hasa?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza, Watanzania tuna umoja sana, hususan kwenye masuala kama haya ambayo yanahusisha jamii. Limekuwa ni swala la kitaifa, sio la kisiasa, limekuwa ni swala la kitaifa. Kwa hiyo ninachokiona mimi, Watanzania tuna umoja sana sana sana. Nimependa umoja huu. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amen.